Mpira udundi kwenye tope, lakini sio kwa Al Ahly bwana.
Ngoma
Kesho saa 11 mapema tu watu wanamaliza shughuli. Kifo cha mende ndo kifo maarufu kuliko kifo chochote Tanzania, yaani duniani kifo cha mende. Sasa ndo wanaenda kufa nacho kule. Lolote limkute. Yaani ana hata kisada akipigwa 10, mimi kwangu sherehe. Yule sio kwamba na shughuli yake, sema Al Ahly ana shughuli yake. Wala gani ameenda na bendera ya Tanzania?
kaenda. Bana, tupo na shabiki wa klabu ya Young Africans, moja kati ya mshabiki ambaye bwana yeye kwenye Yanga mwambii kitu.
Utaniambiaje kitu sasa kwa Yanga Africa Sports Club?
Yanga ndio baba lao.
Yaani timu inaonipa raha, timu inaonipa yani timu ilionipeleka South, timu ambayo imenipeleka Rwanda, timu ambayo imenipa challenge ya kujua nini maana ya mpira. Masiala hayo.
Mwambii kitu mtu kwenye Yanga yako.
Utaniambia nini? Yaani mimi Yanga mbele, wengine wote chini.
Yanga mbele.
Juu, wengine chini.
Wanasema mbona Yanga onekane kwenye Super League? Super League kule.
Kwenye Super League walisema ngoja tumtege huyu mtu. Kwa sababu Yanga katolewa kwenye klabu bingwa kaenda shirikisho. Ujue Yanga ndo mtu wa kuvunja kanuni za watu. Yanga kavunja kanuni za ngao ya jamii Tanzania. Baada ya kuchukua mara mbili, watu wamevunja kanuni, wameweka kwenye makundi, kwenye mtoano, kwenye nusu finali. Ngao ya jamii hiyo. Yanga katoka klabu bingwa kaja kwenye shirikisho kafika mpaka finali. Kafu akasema huu pumbavu, mtu akitoka sasa hivi ametoka. Umeona? Kwa hiyo Yanga ndo mtu wa kuvunja kanuni za watu.
Yanga ndio mtu wa kuvunja kanuni za watu.
Kanuni za watu za michezo Tanzania.
Kwa Yanga ni kama vile anatengeneza kanuni.
Yaani ndo yani watu wanatengeneza kanuni lakini anaziharibu Yanga. Sasa wewe kama ulikuwa mtu akitoka huku anakuja huku shirikisho. Lakini sasa hivi Yanga alivyofika finali wakasema kwamba sasa hivi yani baada ya sasa hivi ukitoka umetoka, hakuna kurudi huku.
Badilisha mfumo.
Tushaona kwamba watu wanaotoka huku wanakuja kuwaonea wengine. Kwa ni da Yanga Africa Sports Club ambao ndo timu pekee iliyoanzishwa na Nyerere Tanzania.
Mnyama na shughuli yake Cairo. Unaona mnyama akitoboa kwenda hatua inayofuata.
Yule sio kwamba na shughuli yake, sema Al Ahly ana shughuli yake. Wala ukisema na shughuli yake ina maana unampa advantage hata 10% ya ushindi. Yaani yule hata 0% hapati.
Mpira na matokeo matatu
Mpira una matokeo matatu lakini sio kwa Al Ahly. Al Ahly ana tabia moja. Unaona mpira UEFA ya Uingereza? UEFA ya Uingereza na kanuni. Ukimtoa Madrid, ukimtoa Barcelona, unaenda kuchukua ubingwa. Kwa na haya mashindano haya kwenye klabu bingwa, kwenye makundi, yani ukimtoa Al Ahly unaenda kuchukua ubingwa. Kumbuka 2016 Mamelodi Sundowns alimtoa Al Ahly akaenda akachukua ubingwa. Kwa hiyo ukifika kwenye mtoano, kwenye makundi utamfunga kawaida tu, ila ikifika kwenye mtoano baba, ikifika kwenye mtoano, yani ikifika kwenye, yani kwenye so kwenye achana na kombe, ikifika kwenye na yule pale ndo mpangaji wa ratiba wa vikombe yule.
kwenye kombe.
Kwa sababu walivyofika fainali na Wydad kile kipindi fainali moja akapigwa karudisha, akasema nataka fainali mbili. Kwa hiyo yani watu wawili majanti wako Tanzania hawa, Al Ahly na Yanga Africa Sports Club.
Ila sasa wanasema mbona nyinyi wenyewe ambao mmesema wakubwa hamuonekani kule?
Bwana mpira udundi kwenye tope lakini sio kwa Al Ahly bwana.
Yaani ngoma
Kesho saa 11 mapema tu watu wanamaliza shughuli.
shughuli inaisha.
Kwani yani mimi nakwambia hivi, mimi yani hata uwezo, yani uwezo kunishawishi niwaseme vizuri wale, uwezo kunishawishi.
Anawakilisha nchi mnyama.
Nchi gani ameenda na bendera ya Tanzania?
Kaenda nayo.
Yale ni mabendera, ni mashindano mengine sio ya shirikisho yale wala akafu. Ingekuwa kusema kwamba ameenda kwa ajili ya klabu bingwa sasa ungesema ameenda na yale ni mashindano mengine tofauti.
Kwa hiyo mnyama la kumkuta limkute.
Lolote limkute. Yaani ana hata kisada akipigwa 10, mimi kwangu sherehe.
Burudani.
Burudani kabisa. Yaani ana hata sina mbambamba. Na ndio maana mimi hata saa hata jana yenyewe nilivyosema kwamba jamani hapa cha msingi ni kimoja tu kwamba huyu mpumbavu kaenda huko kawafata. Wale wakamtega wakasema kwamba bwana nani yule sio, wakasema wewe usicheze mpira. Sasa nisicheze mpira, sawa fresh. Unakuja kuwamaliza huku. Yaani nakwambia hiyo kesho kama una namba yangu utanipigia. Utasema ulichokuwa unaongea ulikuwa unamaanisha.
Watu wanasema uliza umemwona Wenger?
Wenger kasema hivi, Tanzania naijua Yanga kwa sababu ndio yenye vikombe vingi. Timu inayochukua ubingwa ndo anaifuatilia. Hii timu alikuwa haijui. Na ndio maana hata Al Ahly wenyewe akasema hivi, Tanzania timu inayoipa changamoto ni Yanga ambao tukikutana nao wao waga kinawaka. Lakini sio wale. We wale unasema kafanya maajabu wakati akiendaga kula na kula tano, hamsa. Alafu sema nenda kafanya maajabu kweli kwa timu gani aliyokuwa nayo?
Mnyama kamleta Infantino hapa.
Kamleta nani? Yeye mwenyewe amekuja hapa.
Infantino
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Amekuja hapa, mtu wa kwanza kuonana naye ni engineer. Yaani alivyotua hapa, nataka nionane na engineer.
ndio mtu wa kwanza.
Mtu wa kwanza kuonana na wote. Sasa niambie aliyefanya ziara na yule rais zaidi ya engineer. Huyo Mudi huyo amefanya naye zaidi ya kukutana naye uwanjani tu hapa. Yaani yule pale alifanya kama vibaka kwamba kibaka tukutane uwanjani. Ila rais naenda kumtembelea nyumbani kwake. Rais kafuatwa mpaka Aviki.
Niambie.
Wewe, yani hapa unaambiwa kwamba yani duniani kote marais kwa marais ndio wao wanaongea. Uwezo ukaongea na mtu ambaye umjui ukasema kwamba nipige, utapiga naye story ya nini? Lakini pale akapata kwamba nikiongea na huyu rais kuna kitu nitakipata. Ndio maana akamfuata nyumbani Avic Town.
Kaenda Kigamboni.
Lakini haya sasa kama wamemleta kwa nini wasingempeleka Bunju? Kama wamemleta kwa nini wasingempeleka Bunju? Wangempeleka Bunju, lakini kwamba sisi wamemleta, lakini yule akaja kuonana na rais health engineer.
Bwana ndugu yangu, nini ambacho unawaambia sasa mashabiki wa upande wa pili? Maana wao wanaamini kwamba mnyama anaweza akapindua matokeo Cairo kule.
Kupindua matokeo huko ni sawa na kuna kusema kwamba na kusema kwa yani na unajua unakijua kifo cha mende?
Na
Ndio kifo maarufu kuliko kifo chochote Tanzania. Yaani duniani kifo cha mende. Sasa ndio wanaenda kufa nacho kule. Miguu juu.
kifo imeisha.
Vifo ni vingi, lakini kifo cha mende ndo kifo yani kifo mashuhuri kuliko kifo kingine chochote. Kifo cha mende ndo wanaenda kufa nacho.
Kifo cha mende. Mnyama anakutana nacho.
Yaani mimi siwezi nikasema kwamba jamani nawapa moyo, hapana, wale wanaenda kufungwa.
Mara pap mnyama kapita.
Apite wapi? Apite wapi?
Kafuzu nusu finali.
Ndio maana nimekwambia hivi, wale walitega mtego wakasema huyu anaishiaga robo, ngoja tuanzishe robo tuone kama tavuka, lakini imekuwa butua butua tu. Haiwezekani wewe unaleta watu alafu sasa bahati alafu watu wa marais, rais analala uwanjani, angalie burudani na yani mpira unamsingiza unambembeleza mtu analala, lakini ukiwa unaangalia burudani ya Yanga Africa Sports Club, yani hauwezi ukapata usingizi hata kidogo.